Alaikum. Baba yetu Mzee Malecela na mama yetu Mama Kilango, Mheshimiwa Spika wa Bunge letu, dada yetu Tulia na viongozi wa serikali wote, nichukue nafasi hii kwanza kuwapa pole familia na nichukue nafasi hii kuipongeza kamati. Lakini kikubwa zaidi tujifunze jambo kwa LEMUTUZ. Tumekuwa watu wa kuchanga pesa nyingi kipindi mtu amekufa kuliko kuchanga pesa nyingi kipindi mtu anaumwa apelekwe hospitali akatibiwe. Inakuwa haina maana. Tulikuwa tuna nafasi ya kuchanga pesa nyingi mtu atibiwe, lakini anapofika kipindi cha kufa kila mmoja yuko bize kuchanga ili mtu akalale mahali pema peponi. Sasa tuwe tunasaidiana hata katika kipindi mtu. Mimi LEMUTUZ ni rafiki yangu. Juzi nilikuwa Mbeya, Lupa huko ndani huko. Tunaongea, ananipigia simu. Mimi ndio nilikuwa na LEMUTUZ, tukikusema na LEMUTUZ sisi, mimi mwenyewe na yeye mpaka tunatetemeka tukikuteta. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kumteta mtu masaa 4 bila uoga, tunakusema uwe waziri uwe nani, tunakusema tunakupa tunakusamehe. Kwa hiyo niwashukuru na mabalozi wenzangu wa ASAS, nadhani nimefika, naomba msimame jamani. Sisi tumefanya naye kazi sana sana LEMUTUZ kwa karibu, kina MILLARD Ayo, kina Kitenge, kina Doki wote. Kwa hiyo mzee LEMUTUZ ni mtu wa watu, tutamkumbuka kwa mengi, lakini kikubwa zaidi tutamkumbuka LEMUTUZ kwa utu wake. Umejiandaaje kuzikwa kama LEMUTUZ leo watu walipofunga safari kuja kuzika? Jiulize tu, mtu upokei simu, ukiulizwa nini wiki nzima uko busy, alafu ukifiwa wewe ndio mtu wa lawama. Mbona mji zika mwenyewe. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, shukrani.
Tumpigie makofi Steve Nyerere.